Anko, heshima yako.
Asante. Mambo vipi?
Safi safi, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Mambo za mwaka mpya.
Ni nzuri.
Au sio?
Umeupokeaje kwanza mwaka 2022?
Pokea vizuri tu. Ni ile siku yenyewe mwaka mpya tu nimepata kama milioni 18. Kwa hiyo nimepokea vizuri tu. Niambie.
Unaizungumziaje siku ya leo, siku ya kuzaliwa ya mtangazaji wa Wasafi Due?
Kwanza mbali na ofisi ya Wasafi, mimi ni mwanangu, ni kijana. Unajua mimi nimekaa sana Kinondoni B, ndio nilianza kumfahamia huyu bwana, lakini vile vile mwanangu kikazi ofisini, kwenye ofisi yetu ya familia ya mwanangu Simba Nasibu. Actually ilikuwa tena nije na mama yake.
Una lipi la kumwambia kwenye siku yake muhimu kabisa ya leo?
Dua aendelee kufanya kazi. Aendelee kufanya kazi, tunamtizama. Tunamtizama kwa macho mawili na kipindi chake kinafanya vizuri. Kwa aendelee kufanya kazi. Hii kukusanyisha watu yote ni uwezo wake wa kikazi. Umeelewa? Si kwamba yeye maarufu sana, ila kazi anayoifanya yeye pamoja na mwenzie yule anashirikiana nao, sijui watu wa nyuma ya kamera, lakini yeye anafanya vizuri.
Uncle Shamte, unaweza ukawa ni mgeni wa kwanza kufika hapa. Wengi hawajafika. Kwa nini umewahi, haujachelewa chelewa kama watu wengine?
Nikwambie mwanangu, nilikuwa sina sababu ya kuchelewa. Nilikuwa natamani hata ili bango nilipange mimi hapa. Ni mwanangu kabisa huyu mtoto.
Lakini hatuoni ukaribu sana ule huko Instagram.
Wapi?
Hatuoni ukaribu sana huko Instagram kama wengine.
Fuatilizi posti zangu. Hata saizi nimetoka kumposti. Jana nimemposti, juzi pia nimemposti kuambia watu kama tutakuwa hapa leo.
Tulitarajia utakuja na mama yetu Mama Dangote.
Mama yenu amepata uzuru kidogo. Ilikuwa aje, ilikuwa kwenye ratiba kabisa, lakini amepata uzuru. Yeah, mimi nimekuja peke yangu.
Uncle Shamte, ili mtu awe karibu na wewe anatakiwa awe na sifa zipi?
Awe mkweli tu ndugu yangu. Maisha yetu tunajua, awe mkweli. Mimi nimenyooka kwa kiwango changu. Alhamdulillah. Ukiwa mkweli, sio mtu wa ku easy easy, tutaelewana tu. Nafikiri hiyo sio kwangu mimi, watu wengi. Ukiwa mkweli basi utaelewana na watu wengi. Ukiwa karibu na Mungu utaelewana na watu wengi. Kuwa karibu na Mungu sio kanisani kila saa au sio misikitini kila saa. Watu watakujua kama uko karibu na Mungu. Yes.
Sasa Uncle Shamte, umekuwa ni baba ambaye una support vijana wako wengi sana, na hilo limekuwa likionekana zaidi mtandaoni. Turudi kwa mtoto wako, tarehe 14 ni siku yake kubwa. Una lipi la kumwambia mtoto wako Zuchu katika siku yake kubwa?
Kadri siku zinavyozidi kwenda, ukubwa wa Zuchu unazidi kudhihirika. Na tarehe 14 tunaweza kusema anaenda kusiliba au anaenda kujisimika kwamba yeye ndio mkubwa katika wasanii wa kike. Unajua Zuchu ni mkubwa kweli, na hata mambo aliyoyafanya ni makubwa pia. Unajua ndio msanii wa kwanza wa kike kuwa na nyimbo ya peke yake ambayo ina viewers zaidi milioni 60. Umeelewa eh? Kwa hiyo anaenda kudhihirisha tarehe 14 pale Mlimani City. Mwenyezi Mungu awajalie wote muwepo. Kuna kitu kikubwa, mengine ni ya ndani hatutaki kuyazungumza, lakini karibuni tarehe 14. Hakuna atakayejuta hiyo siku. Yes.
Inasemekana kwa Shamte, ndiyo wewe ni anko wetu, lazima ili sawa, lakini kuna ukweli kama kwamba mmepeleka barua ya uchumba kwa
Inasemekana. Nimekwambia njooni tarehe 14. Mtu akipeleka barua ya uchumba maana yake atajibiwa.
kina Zuchu.
Akijibiwa, hatuweza tumejibiwa au tujajibiwa au kama ilikwenda au haikwenda, lakini tarehe 14 ndo kuna majibu yote. Mimi nakuahidi tarehe 14, mimi sio mtu muongo. Kuna tukio kubwa linaenda kufanyika la kihistoria ambayo inamhusu Zuchu.
Tubaki kwa mtoto wako Zuchu. Mwaka 2022 anaonekana ameanza vizuri sana.
Namwambieni, mwambieni.
Ya, ameanza na Mwambieni, na of course ni msanii wa kike ambaye kadri siku zinavyoendelea kwenda mbele ameendelea kutikisa zaidi. Unahisi Zuchu ana kitu gani cha tofauti na wasanii wengine?
Kwanza ni msanii kweli, ni ile ni damu ya kisanii. Umeelewa? Mama, baba ni damu ya kisanii, na huko alikoingia ndo kabisa yani. Sasa kama umechukua asali umeenda kuitia kwenye debe la sukari. Ndo matokeo yake ni yale.
Kwa lazima akubaliki.
Lazima akubalike. Amepita Zuchu, shughuli yake ishaisha. Tuko katika kufunga funga zile siri za mwisho za kumsimika kwamba yeye kwa mwana wake East Africa ni hakuna zaidi yake. Ndio tunachoenda kukifanya tarehe 14 na mtashuhudia hayo.
Ni furaha kiasi gani utakuwa nayo pindi ambapo mtoto wako Nasibu atakapooa? Hatujasema kwa Zuchu, siku ambayo ataoa.
Oh, inshallah.
Furaha nafikiri itapitiliza na furaha huwa haijifichi, mtaiona. Mimi binafsi namtamani kweli nione, nishuhudie, umeelewa? Sababu sinamjua mwanangu. Napenda nimshuhudie nikimuona akifanya jambo hilo.
Uncle Shamte, kuna watu ambao yupo karibu nao na kuna watu ambao hayupo karibu nao. Ni kijana wa namna gani ambaye haumkaribishi kabisa kukusogelea Uncle Shamte?
Mimi nimekwambia cha kwanza natakiwa uwe muwazi tu. Muwazi, mkweli, hivyo. Hakuna kigezo kingine. Ukiwa muwazi, mkweli, kama hivi wewe hapo, sio unahoji vitu ambavyo viko wazi. Umeelewa? Ukipindisha pindisha na mimi nitakupindisha. Maisha yako hivyo. Kifupi unatakiwa unyooke tu. Maisha yanataka hivyo ndugu yangu. Yes.
Kwako Zuchu ni mtoto wa namna gani?
Zuchu namchukulia kama wakumzaa kabisa yani. Ni mtu mmoja ambaye ana heshima, nidhamu ambayo imetukuka. Umeelewa eh? Ni mtoto ambaye nimekwambia kanyooka. Yaani ukishaona mtoto yuko kwangu, Zuchu, Mbosso, wote ukiona wakina jinsi ninavyoishi nao kina Nasibu, ni kwa sababu wote wamenyooka. Mimi sikai na mtu ambaye hajanyooka. Yaani kama unapinda kapindie huko mbali, lakini mbele yangu wamenyooka na alhamdulillah tunaheshimiana sana.
La mwisho hili, wengi wanamuona Zuchu kwenye ma TV. Ni kitu gani cha tofauti ambacho watu hatukifahamu kuhusu Zuchu? Wewe baba upo karibu na Zuchu unakifahamu zaidi.
Zuchu kwanza asili yake ya Kizanzibari, lakini ambacho watu wengi wakifahamu ni mkali wa kupika mambo ya seafood. Na hata hivi jana katoka kutuletea misamaki. Umeelewa? Hiyo acha na kutuletea, lakini ni mkali wa jiko. Mambo ya seafood hapa akianza kutengeneza au prawns sijui nini, na ugonjwa wa mke wangu pia prawns.
Neno moja kwa Tanzania.
Tuendelee kumsupport Mama Samia, ana upiga mwingi tunasema.
Asante sana.
Asanteni.
Sawa. Neno moja kwa Watanzania kuhusiana na Due, lakini pia tukimalizana na Due, neno moja kwa Watanzania kuhusiana na tarehe 14 ya Zuchu.
Due jamii imeshamkubali aendelee kupiga kazi. Kuhusu Zuchu, wasiokuwa na tiketi wakate tiketi. Umeelewa? Ambao wenye mialiko yao, mialiko waitunze na waiheshimu kwa sababu ni kitu cha kihistoria. Ukikikosa hakijirudii tena hicho. Wala usitarajie si tarehe 14 nyingine wala wapi. Umeelewa eh? Kuna vitu vikubwa vingine vya kifamilia tutaki kusema.
Kuna
Mpaka mnamwendesha mzee wangu.
Hawaniendeshi. Na wauliza wanatembea wanaelekea wapi? Eh? Jamani haya asanteni.
Tumekuja kwenye party.
Bwana Uncle Shamte, tumepata bahati sasa, bwana Uncle Shamte yupo na Due. Uncle Shamte, Due huyu hapa, mpe maneno matatu ambayo ya usia kama mtoto au kama
Due mpiga kazi, mchapa kazi, anaipeleka Wasafi juu kila kukicha na kazi yake inaonekana, sio kazi ya kujificha. Sionaga akishapiga miremba yake ile kutoka kwa Esma Platnumz. Ni mpiga kazi. Mimi angekuwa sio mpiga kazi usingeniona nashikana naye saizi hapa.
kitu kipi ambacho ukipendi kabisa kwa Due akifanya na kuwa anazingua, alafu unatamani kumwambia leo ndo nafasi kubwa umeipata bwana, unaweza ukamchana mwanao, sikazaliwa mtoto lazima akanywe kizaliwa mzee.
Nitaongea ndani pale, kuna nafasi yangu ya kuongea ndani.
Leo una nafasi moja ya kuongea kwenye interview waandishi habari, maneno
Nitaongea ndani hapo. Kuna vitu vingi vya kumwambia ndani hapo ambao wageni waalikwa wanataka wavisikie pia.
Due, maneno gani unaweza kumfikishia mzee wetu hapa?
Huyu mzee wetu anatulea, anatuongoza, anatusimamia kwenye makuzi, anatufundisha vitu vingi sana, kuishi na watu vizuri. Mzee wetu mnafahamu, ana hekima, ana busara, tuko naye, anatulea. Kwa hiyo kuwa na wazee kama hawa kwenye industry kama hii, Mwijaku na wengine kama hao, wangekuwa wanawasikiza wazee kama hawa, wasingekuwa wanaharibikiwa, si ndio mzee wangu? Kwa hiyo nani nani
Hajaharibikiwa yule bado. Maisha tu. Nasema hajaharibikiwa yule, ni maisha tu.
maisha tu.
Hakuna aliyeharibikiwa, mbona agongwe na gari?
So umeona hekima za huyu mzee, si kama mmemuelewa. Kwa hivyo.
Dua una.